Nimesikia Kanyari akisema that hata Sky ameanza kumblock. Just imagine. Huyu Sky mwenye alikuwa anapenda babake hivyo ile time mamake alikuwa alive. Enyewe we wa mama, like ladies, tuombe Mungu atuweke maisha mengi sana hii duniani. Kwa hii dunia tuone wajukuu wa like watoto, tuone watoto wetu wakizaa wajukuu, vitukuu au wote. Cause guys, yani wewe kama mama unaacha mtoto wako, after umeacha mtoto wako, like maisha yake tena ina change tu abruptly, like kabisa kabisa kabisa, na ana change, anabadilika na kwa usi ule mtoto mwenye alikuwa mamake akiwa uhai, jamani, eh? So Kanyari ameanza kuteta teta ati Sky ana block. Wacha niwaambie tulisemaje nini? Sky ako na miaka kidogo but pia ni mtu mwenye hapa upstairs, hapa kwa akili ako sawa kabisa. Cause Sky anaonanga zile vitu Kanyari anafanya fanya. Hata kama ni wewe sometimes pia ungesikia vibaya. Hata kama tunajaribu kutetea Kanyari, si ati sasa nimetoka kwa Kanyari ati si support apewe watoto. Mimi na support apate watoto wake, lakini pia yeye kuna vitu anapaswa change kama baba. Hizi vituko vituko anaendanga kwa kanisa kutajataja about watoto wake. It's like all the time anahubiri about watoto. Pia sometimes haiwafurahishangi. Na unaona sasa Sky ako na freedom ya kuenda live, ya kufanya kitu anataka kwa hiyo online. Like ako free, si ile time mamake alikuwa anamrestrict na anamlimit kwa online, kitu anapaswa afanye, kitu hapaswi kufanya. Unaona? Sasa ako kivyake. Na ule baba pale hawezi mwambia kitu cause akimgurumia ataanza kumchukia. So yeye amemwachilia tu afanye kitu anafanya. Unaona? Like amemwachia tu freedom yote, na hapo sasa ndio mtoto anaharibikia. So wacha turudi hapa kwa Kanyari. Kanyari ndo sometimes naona like ni kama pia anachangia kupush watoto wake away cause zile vitu anafanya. First time hatusemi like kusaidia mtu ni vibaya, na pia mnielewe, mni understand tafadhali, msinitusi, but mimi ninaongea kwa kila mtu ako na opinions zake, hata wewe uko na zako, utatuambia pale kwa comment section what you think. So huyu Kanyari zile vitu anaenda kutajataja kwa kanisa. First time alienda akachukua nani? Akachukua huu dem alikuwa anaitwa nani? Manzi wa Mombasa. Hatukatai alimsaidia, but ukisaidia mtu usaidia mtu kwa njia yenye hata wewe mwenyewe ukimsaidia anaweza change na kuwe a better person. Alichukua manzi wa Mombasa na the only business alienda kumfungulia ni ya Wine and Spirit. Sema ni business mbaya. Haya. Akakuja tena Marion Naipei pale akiinuliwa manguo, ako uchi, ana nguo ya ndani, ana nini, akaenda akamchukua akamleta kwa church. To make the matter worse, akamuintroduce kwa Sky, akazidi kusema that huyu ndio nitaoa. Unaona hizo vitu hazifurahishi mtoto, hazifurahishi watoto, ni watoto wakubwa. Hata Dani amefika ile age, hata yeye anaelewa ile age, ana feel like aibu akisikia tu babake akifanya vitu zingine like, unaona, sijui kama mnaniget, haki ya Mungu, hmm? Eh? Anakubali wasichana wawili wanalambana na anawakubali wapost hizo vitu zote na wanaenda kwa ile kanisa yake on Sunday. Mulisikia manzi wa Mombasa akitoboa siri, yani alikuwa manzi wa Mombasa Marion Naipei akisema kuwa before waende pale kwa nini hapo mbele, like wanakuanga wameonja kamnyweso, ndio kila mtu akuwe na mastimu, kila mtu akuwe ai ai, kila mtu asiogope kitu akiwa pale mbele, hmm? Na mtu hawezi kuja kusema kitu kama hiyo ya uongo. Hizo ni vitu zime happen, na hizo ni vitu zimekuwa ziki happen kwa ile church. So wewe kama mtoto ukiona babako anafanya vitu kama zile, hata wewe sometimes utafeel aibu, hmm? Unaona? So mi na feel at some point huyu Kanyari mwenyewe ndio hiyo kusema anasema ati watoto wake wameanza like Sky ameanza kumblock, like hata ile talking na iko vile ilikuwa like before. Pia yeye ajiangalie, pia yeye he needs to change tabia zake. If at all anataka pia wale watoto aanze ku attract tena back, kuwarudisha back, pia yeye kuna vitu anapaswa a change kama mzazi. Hawezi kuja kulea watoto na hizo tu vituko vituko, unaona? Hmm? Hata wewe kama mtoto utataka kuwa associated na mzazi mwenye kila saa ni aibu aibu, akisema kitu unaaibika wewe kama mtoto? Hapana, hapana jamani, hapana. It's high time afanye hivyo, kwa sasa kwenye tunaelekea ni kubaya. Na mimi hata sijui ana sita sita nini sasa, akishinda kutuambia vile amenyang'anywa watoto, vile hawataki kuletwa. Ajua huu Kanyari akichukua gari naende aland pale, naende na polisi na watu kadhaa, unataka kuniambia like atapewa watoto? But anyways, kuna mtu mwenye ako juu mwenye ana block kila kitu. Sasa hiyo ndio shida sasa.
Hizi zingine anaweza fanya, but hiyo ndio ile shida iko sasa. Yeah, ndio maana ninawambianga pesa sio kila kitu. Unaweza kuwa na pesa but pesa yenyewe, kuna watu wenye wako na mapesa na mapesa na mapesa. Kanyari ako na pesa, watu wanasemanga oh, watu hawana pesa hudhulumiwa. Kanyari ako na pesa but bado anahangaishwa kutofikia watoto, like haizi fikia watoto wake na zile pesa zake, hata ajaribu kuongana namna gani. So hata yeye ajiangalia change. Ama nyinyi mnaona aje? Ama nyinyi mnaona hii story ikiwa aje? Mimi na feel like pia anahitaji kuchange, anahitaji a change. Ukuta mtoto utakuja kuishi naye na hizo tabia uko nazo, ati oh, msichana akitolewa sijui wapi unamchukua na umleta kwa kanisa, wewe ndio unamwallow anafanya zile vitu mbaya mbaya, like unajua kuchukua mtu na kumchange kama vile alifanya Naipei si kitu mbaya. Mi hapo sijakataa, si kitu mbaya. Kwa hata hizi church zilikuja juu ya hiyo, Ya watu wenye dhambi. But sasa utakubali aje wasichana wawili waanze kukisiana like kulambana na una entertain hiyo upuzi yote mpaka wanaenda kuanaweka kwa page zao? Hmm? We ujaribu kuona like wanakuharibia jina hata kwa watoto wako. Hmm? Hmm? So hizo ni vitu Kanyari anapaswa pia aangalie. Mimi nimemuadvise, mimi sikatai watoto warudi kwake, bado niko pale kwa watoto, wanapaswa waishi na baba yao, wacha waharibike wakiwa na yeye, wacha wakuwe matakataka wakiwa na yeye baba yao. Unaona? Yes, bado tu watoto wadogo na hatukatai utacha anawalea. So yeah, hiyo tu ndo message mimi ningeambia Kanyari, ajaribu pia change. Unaweza pata hata yeye ndio the main reason anafanya hao watoto hawataki hata kutaka kukaa na yeye juu ya hiyo maneno. Oi, mnielewe, like niko na homa and lazima sauti kidogo itakuwa na magurumu rumu. Ama nyinyi mnaonaje? Hebu mniambie pale kwa comment section what you think, cause hizi kesi zimekuwa too much kutoka mwezi wa 10 wa like November 10th, kutoka ile siku Betty arrest mpaka tena next year tena watu wameanzana na hiyo story tena, na wakikaa hii story tena inaibuka. I don't know why, sijui ni kwa nini. So we mambo ni tricky, hii mambo ni noma sana, but tuombee hao watoto at least wakuwe safe, cause mahali wamefika I don't feel like wako safe na that guy, that man. That man anawatumia, that man kuna kitu tu ana benefit na wale watoto and anaona like without them haizi survive, so itabidi like atumie mbinu yoyote, yani njia yoyote yenye itafanya akae pale, hata kama atawaambia that familia yao iwapendi, atawafanyia kila kitu, brainwash and all that, kama yule Mackenzie ali brainwash watu wakubwa, watu wazima, Akawaonyesha vile wanapaswa like wasikule ndio waweze kuona Mungu, hmm? Na wakakubali hivyo. Hao watoto ni kina nani? Mtoto wa 13 ama 14 years ni nani? Si ataingia box? Yeah, that's what this man did. So let me know what you think. Subscribe, like, share and comment. Tupatane kwa the next video. And guys, remember you are on to 10K subscribers. Tumekaribia pale jamani. Tufike. Tufike haki, tufike 10K subscribers. Yeah, so that is it. Bye bye.